Kwa majina naitwa Neema Kilongola, ni afisa michezo halmashauri ya jiji la Dodoma. Tupo kwenye sesheni ya mazoezi, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Shimisemita ambayo kwa kirefu ni mashindano ambayo yanahusisha ofisi zote zilizoko chini ya serikali za mitaa. Mashindano haya yanafanyika jijini Tanga tarehe 15 mwezi wa 8. Tunajiandaa vizuri kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo tunaenda kugombania ushindi wetu tulioupata mwaka jana. Ndio maana tunafanya mazoezi kwa nguvu zote. Timu yangu ya sasa hivi ni nzuri sana. Sana, yani ule ushindi tulioupata mwaka jana, sasa hivi tunapata mara mbili yake. Kwa ambao tulikuwa washindi wa pili, kuna baadhi ya michezo tulikuwa washindi wa pili, tunakuwa wa kwanza, ila na michezo mingi tulikuwa washindi wa kwanza.
Tuko katika viwanja vya Chinangali kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Shimisemita. Kwa maandalizi haya tunategemea kujiandaa vizuri na kwenda kushindana ili tuweze kutetea vikombe vyetu ambavyo tumechukua miaka miwili mfululizo katika mchezo wa handball, volleyball, netball na kurusha tufe. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunamwahidi mkurugenzi wetu aendelee kutupambania katika maandalizi haya ili tuweze kuwa vizuri zaidi kuelekea katika mashindano. Morali ya wachezaji wenzetu au wachezaji wenzangu iko vizuri na kwa hakika tunajiandaa na maandalizi yetu yako vizuri, tunajaliwa kwa kila kitu.
Tuko hapa viwanjani tunajiandaa na mashindano ya Shimisemita yanayotarajiwa kufanyika jijini Tanga. Tupo tunaendelea kupambana kwa sababu tuna lengo la kuchukua vikombe vya viwanja vyote. Tumejipanga, tunamwomba Mungu aendelee kututetea katika mazoezi yetu kwa sababu tuna lengo kubwa sana la kwenda kuchukua vikombe vyetu. Sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo tunatarajia makubwa. Tunamwomba mkurugenzi wetu atufanyie wepesi ili tuweze kwenda mapema sana. Matarajio yetu sisi ni makubwa kwa sababu sisi lengo letu kuu ni kushinda. Tunahitaji vikombe. Kiongozi wetu anataka vikombe na sisi pia morali ni kubwa, watu wanataka ushindi. Kwa hiyo wanajituma katika mazoezi kama hivyo unavyoona hapo, hakuna ambaye amebweteka, viwanja vyote viko moto.